Katika mtiririko wa wafalme wa Babeli alitokea mfalme mmoja aliyeitwa Dario. Katika uongozi wake Dario alipata kuwateua maliwali 120, na juu ya hao maliwali kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wakuu, na kati ya hao watu alikuwako Danieli. Danieli alikuwa kiongozi mzuri sana, alikuwa mwaminifu na alimpendeza sana mfalme Dario, kwani alifanya kazi zake kwa ubora na hakuwa na kosa lolote katika ufanyaji wake wa kazi, mpaka mfalme Dario akaamua kumweka juu ya ufalme wote na akawazidi wale wakuu wengine wawili na maliwali 120. Jambo hili halikuwapendeza sana wale wakuu wengine, hivyo wakawa wakitafuta njia ya kumshtaki Danieli ili asipendwe na mfalme, ikiwezekana atupwe gerezani. Lakini Danieli alikuwa mnyofu katika njia zake na hawakuweza kupata kosa lolote juu yake. Mfalme akazidi kumpenda Danieli na kumwamini sana katika nchi ya Babeli. Na ndipo wale wakuu wengine wakatambua kuwa sehemu pekee ya kumkamata Danieli ni kwenye masuala ya kumcha Mungu ambaye ni Mungu wa kweli. Hivyo wakapanga njama. Basi wakajikusanya na kwenda mbele ya mfalme wakiwa na sheria walioipendekeza wao. Wakuu hawa wakamweleza mfalme Dario kuwa wamekana kupendekeza kuwa ndani ya siku 30 asiwepo mtu yoyote wa kumwabudu Mungu yoyote isipokuwa mfalme, na atakayefanya hivyo atupwe kwenye tundu la simba. Wakuu hao walisema, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote na kuwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa, e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Mfalme bila kujua njama waliokula akakubaliana na ombi lao, naye akatia sahihi kwenye sheria hiyo kwamba ipitishwe na isibadilishwe kwa namna yoyote ile. Basi Danieli akapata habari juu ya jambo hilo ambalo wakuu wenzie walilolipeleka kwa mfalme, na akafahamu kuwa sheria hiyo imekwisha pitishwa. Lakini Danieli hakufata sheria hiyo, aliendelea na kumwomba Mungu wa kweli kila siku mara tatu, na wala hakujificha. Aliingia nyumbani mwake na kufungua madirisha kuelekea Yerusalemu, na watu wakawa wakimwona akisali mbele za Mungu. Basi wale wakuu wakaondoka na kwenda kumweleza mfalme juu ya jambo alilofanya Danieli, na wakamsisitiza kuwa lazima Danieli aadhibiwe kulingana na sheria walioipitisha, na wala sheria hiyo haitakiwi kubadilika. Wakamwambia mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Mfalme akakasirika na akajua kuwa wakuu hao walikuwa wamekula njama ili sheria hiyo imuumize Danieli. Basi mfalme Dario akajitahidi kumnusuru Danieli, lakini wale wakuu wengine na maliwali wakawa wakimshinikiza mfalme achukue maamuzi kulingana na sheria. Mfalme hakuwa na njia nyingine ya kumtetea Danieli, hivyo akaruhusu mtu huyo wa Mungu atupwe katika shimo la simba. Wakuu hao wakafurahi sana, na mara moja Danieli akatupwa katika shimo la simba, na jiwe likaweka juu ya mdomo wa shimo ili kufunika asiweze kutoka nje. Lakini mfalme akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia naye atakuponya. Mfalme hakupenda jambo hilo, hivyo akaenda nyumbani kwake akafunga na wala hakupata usingizi. Muda wote alikuwa akiwaza kuhusu Danieli. Na kulipokucha, mfalme akakimbia kuelekea katika tundu la simba na akalia sana juu ya Danieli. Kisha akauliza, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya na simba hawa? Danieli akamjibu, Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosea neno. Mfalme akafurahi sana, akaagiza Danieli atolewe katika tundu la simba, na hata alipotolewa hakuwa amedhurika sehemu yoyote ya mwili wake.
Lakini haikuishia hapo. Mfalme akaagiza kuwa wale wote waliomshtaki Danieli wakamatwe na watupe katika shimo la simba. Lakini si wao tu, wake zao na watoto zao pia walitupwa ndani ya shimo hilo la simba, na simba wakawavunjavunja mifupa yao. Mfalme akaamuru akisema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Kupitia Danieli, utukufu ukarudi juu kwa Mungu wa kweli.